Naomba kutoa taarifa ya zoezi letu zima ambalo tumekuwa tukilifanya kwa muda wa wiki nzima, na ni zoezi ambalo ni endelevu, kwa maana ya kwamba siku hii ya leo tunatoa tu mrejesho wa nini ambacho kimefanyika katika kipindi hiki cha wiki moja. Wote tulikushapata matangazo hapo nyuma kuhusiana na kero ya kelele katika nyumba za starehe, mabaa, nyumba za ibada na maeneo mbalimbali ambayo kimsingi yamesababisha adha kwa jamii. Na wote tumeona kabisa kwamba moja ya athari kubwa ambayo imetokea kwa jamii ni pamoja na jamii kutokutulia. Wengi wamekuwa hawapati usingizi, wengine wamekuwa wakiathirika kisaikolojia, na kwa upande wa watoto sehemu kubwa inawezekana hata maendeleo yao katika masomo yamekuwa mabovu kwa sababu tu ya kero katika maeneo wanayoishi. Lakini sio hicho tu, tumeona kabisa kwamba baadhi ya watu wazima ambao wanaumwa karibu na maeneo kama ya mahospitali, vituo vya afya, na wao wameathirika kwa sehemu kubwa. Nitoe tu kwamba katika watu wote ambao tuliweza kuwakagua katika kipindi hiki cha wiki moja, tumebaini na kufunga maeneo karibu 19 kwa upande wa wilaya Kinondoni. Kwa upande wa wilaya Ilala tulikuta nyumba za starehe pamoja na mabaa 25. Kwa upande wa Kigamboni nyumba za starehe pamoja na mabaa 22. Temeke nyumba zilikuwa 12. Mkoa wa Dodoma au safari mji wa Dodoma sehemu 5, na Mwanza ni maeneo 6. Na sehemu kubwa ya hayo maeneo ambayo tulifunga ni yale maeneo ambayo naweza nikasema ni maeneo sugu. Haikuwa ni mara ya kwanza kuwaonya hao ambao tumewafungia. Tulikwishawahi kutoa protection order huko nyuma, kwa maana nyingine zile form za kuwaonya. Wengine tulikwisha waadhibu kwa kuwapa faini, lakini waliendelea kukaidi na kukaidi. Na nitamke tu baadhi ya wale ambao ni sugu kabisa, ambao tumeshughulika nao toka mwanzo na mpaka sasa hivi wanaendelea kutusumbua. Kuna wale wanaitwa sijui Boardroom wilaya Kinondoni, kuna Wavuvi Camp, kuna Warehouse, kuna Havoc, kuna Kitambaa Cheupe, kuna wanaitwa Element kule Dodoma, kuna Chako ni Chako, kuna Rainbow, sijui kuna Gentleman, alafu kule Mwanza kuna Kaski wa Mwanza. Lakini hapa pa Dar es Salaam kuna maeneo kama Grandino Lasco, kuna wengine hapo Sinza wanaitwa Soweto, kuna Liquid na wengine kadhaa ambao ni sugu, au nimewataja tu kama baadhi. Na hawa tumechukua hatua hizo za kufunga kwa sababu si kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza kuwaonya. Tulikwisha pita mara nyingi, lakini hawakusikia. Na baada ya kufanya hilo la kuwafungia, wengi wamefika kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Kuna wengine ambao wameomba wafunguliwe, lakini tukasema hapana, hatutafungua kwa sababu tulianza kufunga kutoka wiki iliyopita. Na tulifanya hivyo makusudi ili tuweze kubaini kwamba vipindi hivi vya mwisho wa wiki, hasa weekend, hali inakuwaje, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho watu wanapaswa kupumzika, ni kipindi ambacho watu wanataka kulala. Hata kama kuna burudani, lakini kuna masharti ambayo yanapaswa kufuatwa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri wote tukawabaini katika kipindi hiki cha wiki ya kwanza. Baada ya hapo tuendelee na shughuli zetu za ukaguzi.